Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mattasalat aluyun bin nadhar wa tazaghrafat alarduna bil matar wa hajja hajun wa'tamar wa hajja hajun wa'tamar wa labba wa qabbala alhajar sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu, katika kipindi hichi ambacho tunaangazia ubora wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mitume wenzake, na tumekwisha kutizama katika halaka kipindi cha kwanza mpaka sasa ni kipindi hichi cha saba, tukatizama vile aya na hadithi zilivyokuja na wanazuoni vipi wameweza kushangilia katika swala kama hili na maneno tofauti tofauti, na mwishowe tumekuja kuangalia hata khitab, mazungumzo yanayoelekea kwa mitume moja kwa moja, Mwenyezi Mungu anawahutubu kwa majina yao, lakini Mtume Muhammad imekuja ya ayuha nabiyu, ya ayuha rasulu, ya ayuha almudaththir, muzammil, mpaka majina kadha ambayo kwamba tumeyaona. Leo katika kipindi hichi letu, kipindi chetu hichi leo, tunataka tuangalie memo alizopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ama daraja alizopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hajapewa daraja hiyo yoyote katika viumbe, licha ya kuwa manabii, hata viumbe wengine hawajapata daraja kama hiyo. Daraja ya kwanza ni sahibul wasila. Alwasila ni tamko ambalo tumezoea sisi kuliradidi sana katika ndimi zetu wakati muadhin anapoadhini, na baada ya kusema anaposema muadhin huwa tunasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, mpaka mwisho tunataja alwasila. Alwasila imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullahi ibnu Amr ibn al-As kuwa amemsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, idha sami'tumul muadhdhin, mtakapomsikia yule muadhini, faqulu mithla ma yaqul, semeni mfano wa yale anayoyasema. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na nyinyi rudieni mseme Allahu akbar, Allahu akbar. Faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya, na baada ya kumaliza muadhin anasema niswalieni, fa innahu man salla alayya salatan wahidatan, fa innahu man salla alayya salatan, hakika ya yule ambaye atakayeniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humswalia kwa hiyo sala moja alonswalia, akamswalia mara 10. Salullaha liya alwasila, katika hadithi inavyoendelea, salullaha liya alwasila, muombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala anipe mimi memo hayo na daraja hiyo katika pepo inayojulikana ni alwasila. Fa innaha manzilatun fil janna, ni sehemu na daraja ya juu katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala tambaghi illa li'abdin min ibadillah, na memo hayo haimfai isipokuwa mja mmoja katika waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa arju an akuna hu, na natarajia niwe mimi. Hii yote ni lugha ya tawadhu alikuwa akiifanya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, na hakikatan yeye ni sahibu alwasila. Faman saala li alwasila, yule atakayeniombea mimi alwasila, hullat lahu shafaati, atafunuliwa ama atapewa shafaa yangu, yani itakuwa ni halali kwake kupata shafaa na utetezi mkubwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya ni memo makubwa na ni bahari marefu tukija kuangalia ni nini wasila. Lakini wasila kwa ufupi sana tuangalie baadhi ya memo. Ni memo na daraja katika daraja za pepo kubwa yastahiki kwa mtu mmoja tu, nayo ni ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sisi tunaingia katika kundi la kuwa katika walotetewa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuingia katika fungu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad baada ya almuadhin. Memo mengine ni sahibu shafaa.
Mwenye Burda anasema fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfa alkhalqi bidhimami in lam yakun fi maadi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami. Mimi kesho siku ya Kiyama, mwenye Burda anaeleza Alimamu Muhammad Albusiri, lau sitompata mtu wa kunishika mkono na kunitetea katika hali ya wasiwasi na babaiko na mfadhaiko, ikiwa nitakosa mtu wa kunishika mkono kunitetea, basi nitasema haya, mguu wangu ushateleza, mimi ni mtu huyo, nimekwenda, nimepotezwa. Lakini fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan, lakini mimi nina dhima naona kwa kupewa jina la Muhammad, inshallah iwe hilo jina la Muhammad angaa pengine asinisahau Sayyidul Kaunain wa Shafi'ul Athqalain katika memo kama hayo. Na hili ni memo ama ni sehemu ambayo kwamba mujiza Nabii sallallahu alayhi salatu wassalam amepambanuliwa nalo tu Bwana Muhammad, yani ni lake yeye peke yake, biannahu sahibu shafaa yaum alqiyama, yeye atakuwa ni mwenye kutetea siku ya Kiyama. Na utetezi huu ni utetezi, ndio kuna wengine watakaotetea, lakini utetezi huu ni utetezi mkubwa. Utetezi huu ni mkubwa sana, kama tutakavyoona katika hadithi siku ya Kiyama. Wa huwa awwalu shafi'in wa mushaffa, na yeye ndio mtetezi wa kwanza na ndio mtetezi wa kwanza atakayekubaliwa utetezi wake. Atatetea na ndio mtu wa kwanza atakayekubaliwa utetezi wake. Wa fil hadithi shafaa, katika hadithi ya hiyo ashafaa imekuja, idha kana yaumul qiyama, itakapofika siku ya Kiyama, ma jannasu ba'dhuhum fi ba'd, watamiminika watu waelekea wao kwa wao, wafuatana waelekeana, wahakadha ba'dhuhum fi ba'd, fayatuna Adam, watamiminika waelekee kwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Fayaquluna ishfa' lana ila rabbik, ewe Adam ndio Abul Bashar al-awwal, ndio baba wa wanadamu wote, tutakie shafaa, tutetee kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu lastu laha, ajibu Sayyiduna Adam, mimi sio mwenye shafaa leo, siwezi kuwateteeni leo, leo ni siku nzito. Walakin alaikum bi Ibrahim alayhi salam, lakini nawasihi mtafuteni Ibrahim. Unaona, fa innahu khalilur rahman, yeye ndio bui na rafiki wa karibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye Ar-Rahman. Fayatuna ila Ibrahim, wanadamu wamiminike tena waende umma mkubwa, watu wengi wamkute Sayyiduna Ibrahim. Fayaqul, na yeye Ibrahim atasema lastu laha, mimi si mwenyewe, walakin alaikum bi Musa, ayamwelekeeni nyinyi Sayyidina Musa, mimi siwezi, ni memo makubwa hayo, mfuateni Nabii Allah Musa. Fa innahu kalimullah, Sayyidina Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila wakatikati, anazungumza naye moja kwa moja. Fayatuna Musa, waje kwa Sayyidina Musa, fayaqulu lastu laha, aseme Musa nami pia siye. Nendeni kwa Sayyidina Isa, mjulieni Sayyidina Isa, wamjie. Fayaqulu lastu laha, naye Sayyidina Isa aseme mimi si mwenyewe, hiyo shafaa si mimi mwenyewe, walakin alaikum bimuhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha awaambie mweleeni Sayyidina Muhammad, mtafuteni Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Fayatuni, anasema Bwana Muhammad, watu waje wanijie mimi. Faaqulu ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe hiyo shafaatul kubra, mimi ndio mwenyewe. Faastadhinu ala rabbi, nichukue idhni kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, nitake ruhusa. Fayadhinu li, kisha nipe mimi idhni. Wayulhimuni mahamida ahmaduhu biha, na anipe ilham ya himdi na sifa ya Mola subhanahu wa ta'ala nitakapomsifu. La tahdhurni alana, nasema hivi sasa sizipati, haziko kwenye bongo langu.
Fa ahmaduhu bitilka almahamida, kisha ni muhimidi Mola subhanahu wa ta'ala kwa hizo himidi alizonipa Mola subhanahu wa ta'ala na alizonifungulia na akanipa ilham. Wa akhiru lahu sajidan, nipomoke chini nianguke nimsujudie alhaqu subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu ya Muhammad, aseme Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ewe Muhammad, irfa ra'sak, ewe Bwana Muhammad, nyenyua kichwa chako. Waqul yusma lak, na nena, sema lolote utasikizwa. Wasal tu'ta, omba unalolitaka utapewa. Washfa tushaffa, tetea utakubaliwa shafaa yako. Faaqul, Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam sema, niseme wakati huo, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ummati ummati ummati, ewe Mola wangu, mimi niko hapa ni mtetezi wa umma wangu. Mimi nimekuja hapa ni mtetezi wa umma wangu, ummatu Muhammad, ummatu Muhammad, ya Rabb, watetewa ummatu Muhammad. Na hadithi hii imekuja katika Sahihu al-Bukhari. Hii ndio hali katika memo miongoni mwa memo adhimu atakaopewa Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika memo mengine ni sahibul haudh, Bwana Muhammad ndio mwenye birika. Katika baadhi za aya ambazo zina tafsiri, miongoni mwa tafsiri ya haudh ni inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Al-kauthar baadhi ya tafsiri ni haudh, ingawa al-kauthar kwa lugha ya Kiarabu ilivyozoeleka inakuwa aqal, qalil, kathir, akthar. Ikiwa ni nyingi ambao kwamba haina idadi, wanasema al-kauthar. Umepewa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam al-kauthar, neema nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Anatuambia Sayyidina Abdullah ibn Amr, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtukufu wa daraja Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, haudhi, hiyo birika yangu au haudhi yangu siku ya Kiyama, masiratu shahrin, ni mwendo wa mwezi mzima. Yani mtu kumaliza ile haudh ambapo ni mahala atakapokuwa akiwanywisha vipenzi vyake maji, hayo maji ameyasifu, anasema mauhu abyad min al-laban, maji yake ni meupe zaidi ya maziwa. Warihuhu atyab, harufu yake ni nzuri yenye kunukia zaidi min almiski, kushinda hata miski. Wakizanuhu kanujumi sama, na vyombo vyake vinavyotumika katika kunywa kile kinywaji zinametameta, zinamemeruta, yani zinang'aa kweli kweli, kanujumi samai, kama vile mng'aro wa nyota zilizoko mbinguni. Man shariba minha, atakayekunywa kutokamana na haudhi yangu, fala yadhmau abadan, hatopata kiu maisha yake yote. Sahihu al-Bukhari. Hadithi hii pia inaonyesha memo na daraja kubwa ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika memo nyingine ni maqamul hamd, al-maqam alhamd, sahibu al-maqam alhamd. Anatutajia Sayyidina Ka'b ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yub'athu an-nasu yawma al-qiyamah, watafufuliwa watu siku ya Kiyama, fa akunu ana wa ummati ala til au ala tal au ala til, nitakuwa mimi na ummatu Muhammad na umma wake katika kijimlima fulani, katika sehemu, katika ardhi pajuu zaidi. Wayaksuni rabbi tabaraka wa taala hulatan khadra, anivishe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala pambo la green, pambo la kijani. Thumma yadhinu li faaqulu ma shaa Allah, kisha anipe ruksa niseme kile atakachotaka Mola subhanahu wa ta'ala nitakachokisema. Fadhaka almaqamu almahmud, hayo pia ni memo ambayo kwamba anajulikana memo yenye kuhimidiwa. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufufua katika memo iliyohimidiwa, memo yenye kusifiwa.
Haya ni memo ambayo tumeyataja, ambapo mitume wengine waliotumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala hawakupewa memo kama haya, na hii ni moja ya kuonyesha fadhila na utukufu na ubora wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya manabii wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze mahaba yake Bwana Mtume Muhammad na atujalie mafungamano naye hapa duniani na kesho siku ya Kiyama insha Allah Ta'ala, tusikose kuingia katika fungu miongoni mwa mafungu ya yale mema waliokuwa wameyataja. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.